My name is Pascal.
Jina langu ni Paskali, ni Mfaransa.
I'm French.
Ninaishi Tanzania zaidi ya miaka 6 sasa.
I live in Tanzania more to 6 years now.
Nina mgodi Njombe, Mbeya na mke wangu Shaki.
I have mining in Njombe and in Mbeya with my wife, Jacqueline.
Tumekuja hapa Arusha kwenye mkutano na ninakubaliana na lisemwalo kuwa Tanzania ni sehemu nzuri kwa madini, ambapo ni jambo muhimu.
And we are coming here at Arusha for the meeting. I agree what I heard today because Tanzania go to the good way for mining.
Ninachoweza kusema, Tanzania ni sehemu nzuri ya uwekezaji barani Afrika, hususan eneo la madini na kilimo.
That is very important. I can tell you one thing very important.
Nina furaha sana, najua Mama Samia alienda nchini kwetu wiki iliyopita na tuna mawasiliano mazuri kati ya nchi yangu na Tanzania.
I think Tanzania is the best place for invest in Africa, for mining and for agriculture. I have a good experience of that. And I'm very happy because I know Madam Mama Samia come in my country last week, and we have wonderful communication between my country and your country.
Ni matumaini yangu kuwa Tanzania itaendelea vizuri kupitia uwekezaji nchini.
And I hope we can progress a lot for invest in Tanzania.
Kwa majina naitwa Chacha Isaac. Chacha Isaac ni mkurugenzi wa kampuni ya Kenani Global Limited. Ni kampuni ambayo inajishughulisha na utafiti, uchimbaji pamoja na kuprocess madini ya dhahabu, lakini pia tupo kwenye mambo ya chakula. Ni kampuni ambayo pia tunafanya mambo ya chakula. Tuko makao makuu ni Nyamongo, lakini pia tuna ofisi ya Arusha na tunafanya biashara pia Arusha. Tuna ofisi katika jengo la Arusha Mall makao mapya pale chini ground floor, Kenani Baking Specialist. Na kwenye masuala ya uchimbaji tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri na Wizara yetu ya Madini kwa kutuita hapa leo, hasa na kutukutanisha na wadau ambao tunafanya nao biashara sisi kama suppliers. Kwa hiyo tumefurahi sana na sasa tumependa sana mambo ambayo waziri amesema na wajumbe wengine madogo kuweza kupata mitaji katika riba nafuu ili kwamba tuweze.
Francis Mgaya ni mshiriki kwenye jukwaa hili la utekelezaji na ushirikishwaji wa Watanzania katika sekta ya madini. Ni furaha kuwa hapa, ni mara ya kwanza natoka kampuni ya Oxley Limited, ni wasambazaji na wauzaji wa kemikali za kuchenjulia dhahabu. Kwa namna ambavyo tumeshiriki jukwaa hili, kwetu sisi ni faraja, lakini pia tunapata mwanga kuona taasisi mbalimbali za wadhamini zikiwekwa.
Mimi naitwa Kasim Elipazi, ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Wachimba Madini mkoa wa Ruvuma, RUVREMA, na vile vile ni makamu mwenyekiti kamati ya madini ya viwanda FEMATA Taifa. Kwa kweli nimefarijika sana kuja katika mkoa wa Arusha katika kongamano hili ambalo na mkutano huu wa siku 3. Kongamano hili la tumepata faida kwa kweli, wachimbaji na viongozi. Mimi kama kiongozi wa FEMATA nimefarijika sana, na upande wa industry ndio niko mimi. Tunaishukuru sana serikali kwa kutufanyia, wao wanafanya mambo kama haya, na tunashukuru sana mkoa wa Arusha. Tunamshukuru mkuu wa mkoa ametuhamasisha, maanake nakumbuka hapa ni mara ya pili sasa. Kulikuwa nawaomba watu wajitokeze inapotokea mikutano kama hii, waje waweze kuja kuangalia, kwa sababu kama makampuni yanatakiwa yawepo. Tumepata faida ya mambo mengi sana ya mabenki, ya wachimbaji wakubwa, tumepata faida Mheshimiwa Waziri na kwa kutueleza kwamba wanatakiwa sasa hata sisi wazawa tuweze kupata tenda za kusupport kule. Lakini kikubwa zaidi napenda sana kumshukuru.
Na naitwa Josephat Joseph Mkombachepa, ni mwenyekiti wa chama cha wachimbaji madini mikoa ya Dar es Salaam na Pwani, DACOREMA. Tumemaliza hii forum ya local content ya awamu ya tatu, na kuja kwetu hapa kama kutoka kwenye shirikisho la vyama vya wachimbaji madini Tanzania FEMATA, tumekuja kuangalia kwa mapana jinsi local content inavyofanya kazi. Tumeona mwaka huu kuna mambo mengi ya kwenda sasa kuyashusha sisi chini kwa ajili ya Vision 2030 ya kwamba madini ni maisha na utajiri.